Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Jamal Malinzi na wenzake wanne imeshindwa kuendelea kusikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa shahidi wa mashahidi wa upande wa mashtaka kwa sababu shahidi wa nane waliyemtarajia yupo nje ya nchi. Shahidi huyo wa nane wa upande wa mashtaka ni katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Kidao Mzigama Wilfred. Kesi hiyo ilipaswa kuendelea kusikilizwa Oktoba 2 mwaka huu mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, lakini ilishindikana baada ya wakili wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai kueleza shahidi wa nane wa upande wa mashtaka aliyetarajiwa kuendelea kutoa ushahidi huo yupo nje ya nchi. Kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Jamal Malinzi na wenzake wanne itaendelea kusikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ushahidi wa mashahidi wa upande wa mashtaka Oktoba 16 mwaka huu.